Wasalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa mchungaji au Reverend Josephine Jackson Mwasulama, ninayemilikiwa na kijana mmoja hivi wa miaka 19. Niko chini ya RGC Kibaha, picha ya ndege RGC, mahali pa makimbilio, ndipo ninapotokea. Mama, unaweza ukaniita mama wa Kibaha. Leo nataka nizungumze na mama, nataka nizungumze na mwanamke mwenzangu ambaye umeolewa, lakini ni faida hata kwa wewe ambaye utakuwa hujaolewa, kwa sababu tunapofundisha vitu hivi, manake tena wewe ambaye hujaolewa ni vizuri, manake unapoingia kwenye ndoa unaenda kuwa mke mwema na mzuri sana kwa mme wako, ambaye mme wako atajivunia sawa sawa na neno lake linasema, mke mwema mme wake hujivunia, moyo wa mmewe umwamini. Kwa hivyo tunapofundisha vitu hivi, tunatamani na wewe utakapokuwa umeingia kwenye ndoa, moyo wa mme wako ukakuamini. Nataka kuzungumzia kwa habari ya kumsifia au kumshukuru mme wako. Kumsifia au kumshukuru mme wako kwa vile vitu ambavyo anavifanya pale nyumbani. Unajua tuna desturi wanawake, hatuoni vitu ambavyo wanaume wanafanya kwenye maisha yetu. Hatuoni vile wanaume ambavyo wanafanya kwa watoto. Hatuoni vile wanaume wanafanya kwenye familia. Tunachukulia tu kawaida, tunachukulia tu kwa sababu tunasema mwanaume atakula kwa jasho, kwa tunachukulia kwamba ni mwanaume ni haki yake kufanya. Sawa, ni haki yake, lakini ni vizuri sana mwanamke kuona vile mume wako anafanya. Kwa mfano, mwanaume anajitahidi kuhakikisha anatimiza mahitaji ya nyumbani. Watoto wanapishana msalani, watoto wanaenda shule, mama unapendeza, lakini hakuna siku hata moja ambayo mwanamke ulikaa ukamwambia mme wako, nashukuru kwa vile unavyofanya mme wangu, asante, ninaona jinsi ambavyo unajibidisha kwa ajili ya maisha yetu, ninaona unavyojibidisha kwa ajili ya familia yetu. Haujawahi kumtia moyo huyu mwanaume ili pia aendelee kuendelea kufanya hivyo vitu anavyofanya, jinsi ambavyo anafanya kwenye familia, watoto analipia ada, kila kitu kinaenda vizuri, mnakula, mnalala, mnaamka, ananunua vitu ndani, analipia watoto wa school fees. Lakini mama, hakuna siku ambayo ume appreciate kwa vile mwanaume anafanya. Jamani, hawa wanaume usiku hawalali. Anawaza akileta leo chakula, anawaza kesho wanangu watakula nini na mke wangu. Wewe unalala usingizi, unakoroma, lakini mwanaume ana masaa machache ya kulala, anawaza ada atatoa wapi, anawaza mke wangu ataishije, atavaa nini, atakula nini, watoto wataendaje asubuhi shule. Amelipa ada ni kweli, lakini wanahitaji nauli, wanahitaji sehemu ya kama analala shule, hosteli. Kwa utakuta huyu baba usiku kucha hajalala, anawaza juu ya familia yake. Lakini mwanamke hujawahi kumshukuru, hujawahi kumwambia asante, hujawahi hata kumpa neno la kumtia moyo. Akitoka kazini wewe ni kumpigia tu kelele, ni kumlaumu tu, ni kumlaumu. Mwanamke unalawama, unalawama. Afanye kizuri unalaumu, afanye chochote kibaya unalaumu. Yaani hakuna kitu kizuri kwako. Kuna wanawake wa jinsi hiyo, hawawezi kushukuru, hawezi kushukuru kipawa kilicho ndani ya mume wake. Mshukuru, mwambie siku za zingine, kaa naye, mwambie mume wangu, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo watoto wanaenda shule, tunaishi vizuri, tunakula, tunalala. Mungu akubariki mume wangu, Mungu akuinue mume wangu. Ninaona jinsi ambavyo unafanya hapa nyumbani. Unafikiri huyu mwanaume ukikaa naye, mimi na desturi kila mwisho wa mwaka, tunapokaribia mwisho wa mwaka, labda kesho ni mwaka mpya au usiku ule tunapotaka kuvuka mwaka mpya, na desturi ya kumkalisha mume wangu. Namwambia mume wangu, leo acha niseme, kama kuna mahali nilikukosea mume wangu mwaka mzima, naomba unisamehe. Lakini mume wangu, natambua uwepo wako, natambua jinsi unavyotutunza na familia na watoto, natambua unavyojibidisha, natambua ambavyo umekuwa baba mwema kwetu. Wewe ni mume wangu mzuri, wewe ni baba mwema kwenye maisha yangu. Kama nisingeolewa na wewe, si ningeolewa na nani? Namwambia mume wangu, unafikiri anajisikiaje anapovuka mwaka mpya? Anavuka na nguvu mpya, kwa sababu mimi nimemsifia, nimemweleza yale yaliyo ndani yangu. Sio ishu ya kumsifia tu, naguswa naye. Ukiona unaguswa na mume wako, sema kitu kwa mume wako.
Inambariki na anajisikia vizuri, na hiyo pia inachangia hata ndoa yako kuwa salama, kwa sababu anajua kabisa mme wangu, mke wangu ninapofanya vizuri, yaani hata kama anafanya, unaona anafanya akizi vile ulikuwa unataka, lakini anajitahidi. Mtie moyo wa mama, tuwe na moyo wa kutia moyo wa mama, wa baba. Ndio maana wa baba wanakufa haraka. Huko mtaani anafanya kazi anatingwa, akipanda daladala kondakta anamtinga, akienda kazini bosi anamtinga, akirudi nyumbani na wewe mama umtinge, atakimbilia wapi? Atakimbilia wapi huyu baba? Hana pa kukimbilia. Sasa wewe ndio faraja yake. Mwanamke kuwa na maneno mazuri ya kumtia moyo mme wako, kuwa na maneno yaliyokolea munyu, kuwa na maneno ambayo yanamuinua hata kama alirudi amechoka. Hata wakati mwingine wengine anampenda mume wake akiwa na kitu, lakini siku tatu nne hajaleta kitu, basi ampendi, anamuona kama anaanza kumsemea maneno mabaya, unajua umelala tu hapo, sio unajua ufanyi hivi. Hapana, tie moyo mume wako. Amekuja hana kitu, wewe ulificha kahela, mwambie mume wangu usijali, usijali, leo hujapata, mimi kuna kahela niliweka katika zile hela ulikuwa unaniambia niliweka. Huyo ndio mwanamke. Hebu kuwa mwanamke mwema. Unajua kwa nini Biblia imemuongelea sana mwanamke? Kwamba mwanamke mwema, mwanamke mpumbavu anavunja ndoa kwa mikono yake. Na anasema mwanamke mwema, moyo wa mmeo unamwamini, unamwamini kwa vitu ambavyo nakwambia. Huna jema mama, huna jema. Huna. Hapana. Mama, wewe ni msaidizi. Manake ya msaidizi wewe ndio comfort, wa kumcomfort mme wako, wa kumwambia mme wangu sijali, hata kama leo hujapata, kesho utapata mme wangu. Muombee. Anaondoka kwenda kazini, mwambie mme wangu njoo, kabla hujaondoka njoo nikuombee. Basi umeshindwa kumwombea, mwambie mme wangu Mungu akutangulie, Mungu akubariki. Huyo ndio mwanamke wa mithali. Huyo ndio mwanamke Abigaili. Huyo ndio mwanamke ambaye tunasema ni mwanamke aliyofundwa akafundika. Hujawahi kumbariki mme wako, hujawahi kumwambia kitu kizuri mme wako. Afanye zuri, wewe ni sawa. Akileta zawadi unainyambua, hii zawadi gani? Rangi gani umeleta hii? Jamani, dada, mama, mdada utakayeenda kwenda kuolewa, haya ni mambo mazuri kwako, yanasaidia kuweka misuli ya ndoa. Ndoa inaimarika, ndoa inakuwa na amani, ndoa inakuwa na nguvu. Mungu akusaidie kuselebrate vipawa vya mme wako, kumsifia mme wako vile ambavyo anafanya. Wakati mwingine huyo mme wako kanunua zawadi, na wewe umeenda huko umepata kiela chako katika shughuli zako, mnunulie hata zawadi, mwambie mme wangu nimekuletea zawadi hii. Unaanza kuizungumzia ile zawadi. Hey, jamani nyie wanawake nyie. Ndio maana Biblia inasema mwanamke amempa mtu, Mungu amempa akili nyingi za kuweza kuishi, yani amempa akili nyingi na ufahamu. Na ameweka lugha laini ya kuweza kumfanya huyu baba ajisikie yuko safe akiwa na wewe. Kwa maneno yako tu yanaweza kumfanya mwanaume akajisikia hakuna mwanamke mwingine. Ukamwambia mume wangu nimekununulia hii zawadi, nimeona mume wangu jinsi ambavyo unajitahidi kutulea hapa, unatutunza, watoto wanaenda shule, mume wangu umekuwa ukihangaika kuna huku, nimeona tu nikuletee zawadi bebi wangu. Kazawadi kenyewe ni kadogo, lakini bebi usiangalie zawadi, angalia tu moyo ulioleta zawadi. Ujue mume wangu nakupenda, naona jinsi ambavyo unavyotutunza, naona jinsi ambavyo unajua nilivyokuwa natoka kwetu sikuwa hivi, nilikuwa mzuri, lakini nilivyofika kwako nimekuwa kwenye mikono salama. I love you baby, I love you. Unamkumbatia mwa mwa, unamwambia mume wangu twende basi chumbani. Ya chumbani unayajua atakayoishia huko. Unajikuta hiyo ndoa ina amani na mwanaume anatamani kurudi nyumbani aje asikie maneno mazuri. Mtie moyo mume wako, mtie moyo, mtie moyo. Mungu akubariki sana.